Na umeteseka muda mrefu. Mungu ameamua kuingilia kati maisha yako. Unaweza kuketi wakati tunaandaa sadaka yako, ibada yetu imefika mwisho. Sasa mateso yako sio Mungu, nguvu ya giza. Wewe umetengwa na Mungu. Ndio maana ukienda kufanya dhambi unahukumiwa ndani, unasikia vibaya, unasikia kufa, kwa sababu kuna neema ndani yako. Bwana anataka akutumie kwa kazi zake, na atakutumia. Mizimu ya kwenu inataka, haitaki, wachawi wanataka, wataki, na ngome iliyokufunga muda mrefu inaanguka sasa hivi. Huyu Mungu aliyeniokoa katika hali ya usichana anakusaidia wewe. Hutaki kucheza na dhambi, ndio maana unakosa amani. Asili ya Mungu iko kuanzia sasa, hutaweza. Mungu anayachukua maisha hivi, unaelewa kutawala? Anayachukua maisha yako, utazunguka mataifa tena, utakuwa kwenye taifa moja, utulie, ubarikiwe na watu wa familia yako. Wewe ndio jibu la familia yote, na wamekuchagua wewe kwenye ukoo ushike nguvu ya giza ya ukoo, na hiyo nguvu na iamuru ikuachie leo. Toka kwa jina la Yesu. Huyo atakuwa mkuu wa kiti cha ukoo cha uchawi. Nyosha mkono kwake udada. Uchawi kwenye tumbo, ondoka, haribika kwa jina la Yesu. Atakuwa ni mama mchungaji mzuri atakayehubiri Injili. Ondoka, ondoka nyie majini mnaosema tumemuoa ni mke wetu, hataolewa. Ashas. Hivi kwa nini Ashas mnakaa mbali? Mmekuwa likizo. Wadada wako wapi? Ashas, kimbia. Toka wewe joka. Mwache huyu. Atamtumikia Mungu, atahubiri Injili mpaka watu watashangaa, mapepo yatavurumuka. Ondoka. Achia maisha yake. Na kuparalyze. Na warudisha mlikotoka katika jina la Yesu. Ondoka kwenye tumbo yake. Ondoka nguvu ya giza, sema toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Atahubiri Injili. Ondoka, uchawi wako umewekwa kwenye tumbo. Nyoka imeenda kuwekwa kwenye tumbo. Hiyo tumbo. Ondoka. Kuanzia leo na kuhamisha hii sio nyumba yako. Chima ondoke katika jina la Yesu. Utafanya kazi kwenye huu mwili,